Saloni ya babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
Amini
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
mama mio.
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae. We kapitaina.
Imeandikwa kila mtu na msalaba wake, na wendo roho yangu mi.
Ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019, tunakutana tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa kabisa. Matumaini yangu makubwa ubuheri wa afya. So kama utakuwa una matatizo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, Mwenyezi Mungu akutie wepesi uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa. Yes, tukiwa tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mtendaji mwenyekiti mkuu wa makampuni ya IPP, namzungumzia Dr. Leonard Abraham Mengi ambaye amefariki kwa siku ya jana akiwa katika falme za Kiarabu kule, na tunazungumzia ni Dubai, right? So kwa siku ya leo na nimeamua nikuletee makala fupi tu kuhusiana na mzee wetu Dr. Mengi, yes, kuhusiana na sehemu ambazo amezipitia mpaka kuja kuwa billionaire, right? Yes, nataka ufahamu kwa uchache tu historia ya mzee Mengi, yes, kutembea peku, kulala chumba kimoja na ng'ombe hadi kuwa bilionea. Ikumbuke kwamba Dr. Leonard Mengi alizaliwa mnamo mwaka 1944 katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania, lakini baada ya babu yake kufariki ilitokea mivutano juu ya urithi, hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame, ambapo hapo licha ya kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa akatulia. Baba yake mzee Abraham Mengi na mama yake Ndekio walibarikiwa watoto 7, yeye Dr. Mengi akiwa kama mtoto wa 5 kuzaliwa, ambao ni Apanisa, Elitira, Asantelrabi, Karileni, Dr. Mengi mwenyewe na Evalista na Benjamin. Dr. Mengi alianza masomo katika shule ya msingi Kiseleni Village Bush School, kisha akajiunga Nkuu District School, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School. So kwa siku ya leo katika makala hii fupi naomba niishie hapa. Kikubwa endelea kuwa unaitembelea chaneli hii, itakuwa naendelea kukusogezea makala ya mzee wetu Dr. Mengi. So kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yetu hii pendwa. Kwa leo katika makala yake fupi naomba niishie hapa, lakini mwendelezo utaendelea baadaye. Yes, lakini pia ukiachilia hiyo makala fupi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, lakini nimebahatika kupita kwenye moja kati ya posti ya msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania, anamzungumzia Alikiba, ambapo yeye kupitia page yake ya Instagram aliposti posti moja ya picha ambayo inaonyesha rangi fulani hivi ya blue na weusi kwa mbali, yani si blue ambayo imekoza sana, lakini ni blue ambayo inaonekana kama zambarau kwa mbali, lakini kama blue blue pia unaonekana, weusi weusi unaonekana, ambapo alisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: poleni familia ya IPP, wanahabari, wanasanaa na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu ampokee mzee wetu mlezi wa wengi, amen. And then akaweka hashtag ya rest in peace Mengi, and then akaweka na hashtag ya King Kiba. By the way, nimeona sio mbaya nikipitia moja kati ya komenti za wananzengo venye ambavyo wao wameweza kupokea taarifa za msiba kutokana kwa kile kitu ambacho amekiposti Alikiba kupitia peji yake ya Instagram. Unajua, yes, lakini pia nimekutana na komenti ya mtu wa kwanza kwanza kabisa hapa ambapo anaitwa official_9, ambapo alikuja comment akaandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Lakini pia timu underscore Alikiba alikuja kukomenti kwa kuandika RIP bosi wetu, akiwa na maana kwamba rest in peace bosi wetu. And then anaitwa Amdun underscore JR alikuja kukomenti RIP akiwa na maana ya kwamba rest in peace. Yes, lakini pia anaitwa Prince Saforens ambapo naye pia alikuja comment kwa kuandika so sad. Yani moja kati ya komenti za wananzengo venye ambavyo wamekomenti kiukweli, komenti nyingi ni hivyo tu kwamba wakiwa wanawatakia pole wafiwa, ndugu jamaa na marafiki kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini kuna moja kati ya komenti ambayo nimekutana nayo, ni komenti ambayo naweza kusema kwa upande mmoja sio nzuri kwa mtu ambaye kama utakuwa sio mwelewa kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anatumia jina la Lazaro underscore Sanga 773. Yes, ambapo yeye alianza kwa kutumia neno fulani hivi gumu kidogo ambalo alikuwa kama anamuataki Alikiba kwa kile kitu ambacho amekifanya baada ya kuposti kivuli. Unajua, yes, aliandika hivi, neno la kwanza ni gumu, lakini akaendelea akasema ina maana picha yake huna mpaka uposti giza, acha dharau kaka, dunia dunia tu hii, pumzi isikudanganye, ndo maana kila siku unazidi kupotea kwenye mziki. Lakini huyu atakuwa ni miongoni kati ya mtu ambaye amekuwa hafuatilii vitu. Kama utaona kumbukumbu vizuri kabisa, Alikiba alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa kuhusiana na suala la yeye kuwa anaposti kiza na kutokuposti picha ya muhusika, na aliweza kufunguka na kusema kwamba dini yake haimruhusu kabisa kufanya hivyo. Anyway, so Lazaro baada ya kuandika hivyo, kama unavyojua wananzengo huwa hawapo mbali sana. Kuna mwananzengo mmoja ambaye alijitokeza kuja kumjibu, ambapo anaitwa Zari 2007, ambapo alianza kwa kumtagi huyo Lazaro mwenyewe Sanga, and then akaandika we naye hebu jaribu kuwa mwelewa. Sasa hapo Kiba kosa lake nini? Mbona unapenda kumtusi mtu na mambo usiyoyajua? Hajaposti kivuli kwa sababu ya dharau, yeye anafata sheria ya dini yake, so wewe fata sheria ya dini yako. Umeona? Lakini pia nilikuja kumuona mtu mwingine ambaye anaitwa Kiba underscore the King, ambapo naye alikuja kumtagi Lazaro Sanga, then akatumia neno fulani hivi ambalo sio zuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, nani akiwa anamwataki Lazaro mwenyewe Sanga. Anyway, lakini pia anaitwa Elia John underscore 16, ambapo alikuja kumtagi huyo Lazaro Sanga, and then akashusha maelezo marefu sana ambayo alisomeka hivi: huna dini wewe, mimi ni Mkristo kwanza, kwangu kuposti picha sipendi ya marehemu kabisa, na sheria ya Kiislamu huwezi mposti marehemu, acha. Akatumia neno fulani gumu, wewe ushabiki wa kijinga, Ali anazingatia dini yake, sio unatukana tu na hali unajua mziki wake unamlipa vipi? Acha ujinga, kutukana, nenda Son Music uulize Alikiba anapata ngapi kwa mwezi, na ndiyo maana hata akitoa singo moja tu inamlipa ndugu yako mpaka atumie nguvu nyingi kupata hela. Jifunze angalau dini sio kutukana hovyo, kwani wewe unamaanisha kwani wewe unamaanisha gani? Una maisha gani kumposti picha ya marehemu? Au wewe unamaanisha nini kuposti picha ya marehemu ni dhambi? Kama hilo hulijui, acha ushabiki mandazi. Akamaliza kiivo. Hapa nachokiona ni kama yani imezungukwa na Team Kiba, Team Diamond, unajua. Yes, anyway, wacha nimalizie moja kati ya komenti ya watu wawili kutokana na komenti ni nyingi sana. Naitwa Official Alikiba ambaye anatumia jina la Alikiba. Sasa unalikuja komenti kwa kuandika kwamba watu wanakwenda kaka hashtag ya mbio. Anyway, anaitwa ni moja kati ya mtu ambaye anatumia jina la East Africa Radio ambapo alikuja kukomenti kwa kuandika apumzike kwa amani. Hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo mimi nimekumbana nazo pale ambapo Alikiba aliposti hicho kivuli ambacho kinaashiria rangi fulani pia ublue kwa mbali and all that. Unajua zile. Yes, sijaishia hapo, nikasema wacha nipite kwa simu yake na nione kitu gani ambacho amekifanya. Namzungumzia Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram kafanya nini? Yes, sasa kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz ambapo aliposti picha ya marehemu Dr. Mengi and then akasindikiza na maneno ambayo alisomeka hivi. Kwanza alianza kwa kusikitika, da, what a sad, yani what a sad news, may your humble soul rest in paradise. Yes, alafu akaweka na emoji ya shukrani. So nimepitia moja kati ya komenti za wananzengo. Kiukweli komenti nyingi ni kwamba wanaotakia pole ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu mzito. Kwanza kabisa anaitwa Elizabeth Michael Fish underscore new ambapo alikuja akakomenti da RIP akiwa na maana kwamba rest in peace. Yes, anaitwa Motra underscore the future ambapo naye alikuja komenti akaandika rest in peace comrade. Yes, anaitwa Chuga underscore Bwangawax ambapo naye alikuja comment akaandika RIP mzee wetu, akiwa na maana kwamba rest in peace mzee wetu. So kuna moja kati ya komenti ambayo nimekutana nayo hapa, anaitwa Young Laxi, oh, Young Jax ambapo alikuja akakomenti akaandika hivi: hapa ndipo utajua kifo hakichagui tajiri wala maskini, hakika sote ni wake Mola na kwake tutarejea. Kifo si pigo, kifo ni ukumbusho. Anyway, anaitwa Sari underscore kwa Hamisa Mobetto ambapo alikuja kukomenti kwa kuandika hivi: ungeposti hata Ruge hivi mapema na ukaweka bifu pembeni ungepungukiwa na damu, kichwa kama ngolo. Akamaliza kihivo. Anyway, anaitwa Waja underscore Glamu ambapo alikuja kukomenti kwa kuandika rest in peace the media tycoon. Anyway, comment ya mwisho hii hapa, cause comment ni nyingi sana, nikisema nizisome zote sitoweza, nitakuongopea. Anyway, anaitwa bidhaa underscore class home underscore store ambapo alikuja comment kwa kuandika RIP akiwa na maana kwamba rest in peace, Mwenyezi Mungu katutolea mtetezi wetu wa wanyonge. Right, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo mimi nimekutana nazo pale ambapo aliposti Diamond Platnumz picha ya marehemu and then akaisindikiza na maneno ambayo yeye aliandika. Wananzengo, kama unavyojua, wao hawakosi ya kuzungumza, ni venye ambavyo nimekusogezea wao walivyo comment. Right, kikubwa sasa, endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Chochote kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, sisi tutaendelea kukuletea ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Mpaka sasa hivi ninapozungumza nawe, taarifa za mwili kutoka Dubai bado hatujazipata. Kikubwa, endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Chochote kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika hili tukio la msiba mzito kabisa wa mzee wetu Dr. Mengi, sitakuwa kusogezea tu ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, right now let me sign out until next time. Bye bye.